الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز الفائزون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekutana na siku nzuri ikiwa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Haji, mwezi ambao mahujaji wageni wa Allah tabaraka wa taala wamefanikiwa kutembelea jumba kongwe, jumba tukufu, jumba ambalo halifanani na jumba lolote katika ulimwengu huu, jumba ambalo ukilitembelea unapata mazingatio, lakini unapata faida nyingi sana. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala awajalie mahujaji wetu warudi salama na amani baada ya kuwa wamekamilisha ibada yao kubwa ya haji. Ndugu zangu, tukiwa katika mwezi mtukufu wa haji na tukiwa katika siku nzuri ya leo, siku ya Ijumaa, ninapenda tushirikiane katika mazungumzo yafuatayo. Tutakuwa na amani nasema al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Leo tutaangalia faida ambayo tutaipata muda ambao tutakuwa tumeshikamana na kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini pia tutaangalia hasara ambayo inaweza kupatikana kama watu tutakaa kimya, hatutoamrishana mema wala kukatazana mabaya, tutapata hasara gani? Twende pamoja nami mwanzo wa hutuba mpaka mwisho, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie mimbari hii iwe ni sababu ya sisi kufuata mwongozo wake. Ndugu zangu, hakuna kazi kubwa duniani, hakuna kazi kubwa katika historia ya Uislamu kama kazi ya kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Hakuna kazi iliyokuwa kubwa na tukufu. Kila ambaye atakuwa anafanya kazi hii, kwake kuna iz na falah, kwake kutakuwa kuna utukufu, lakini pia kutakuwa na kufaulu. Hajawahi kufanya mtu yoyote kazi hii na baadaye akapata hasara, bali akifanya kazi hii kwake kuna mafanikio makubwa sana fi dunia wal akhirah, duniani na akhira. Kazi hii ni ngumu kwa Allah tabaraka wa taala, lakini kazi hii ni ngumu kwa wale ambao unawafikishia ujumbe. Ni ngumu sana ndugu zangu, wala si nyepesi, ni ngumu sana. Swala la kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya sio jambo dogo. Sasa kuna wengine ni marafiki zako, kuna wengine ni jamaa zako, kuna wengine ni ndugu zako, wanafanya makosa tena mbele ya macho yako. Hebu jiangalie, unaanza kuwaamrishaje au unaanza kuwakatazaje? Hii ni kazi kubwa, sio kazi ndogo.
Na kwa sababu hiyo Allah tabaraka wa taala akasema, walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema maneno haya, anasema lipatikane kundi na lipatikane kundi miongoni mwenu, wapatikane watu miongoni mwenu. Hawa watakaopatikana wakafanya kazi gani? Anasema na lipatikane kundi miongoni mwa umma. Kama ni watu wa sehemu fulani, basi lipatikane kundi miongoni mwao, ipatikane sehemu kutoka kwao, lifanye kazi gani? Yad'una ila alkhairi, wakiwaita watu kuelekea katika khairi. Yad'una ila alkhairi, wakiwaita watu kuelekea katika khairi. Ma huwa alkhair huna ya jamaat alkhair? Nini khairi iliyozungumzwa hapa? Maana yake lipatikane kundi ambalo linawaita watu katika njia ya Uislamu, katika njia ya Allah tabaraka wa taala, lipatikane kundi hilo. Lakini likifanya kazi gani nyingine? Wayamuruna bilma'rufi, na wakiamrisha mambo mema, si wakae hivi hivi. Wayamuruna bilma'rufi, na waamrishe mambo mema. Wayanhauna 'anil munkari, na wakataze maovu. Ndugu zangu, kazi kubwa ni kuwaamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Unapoenda, unapovaa vazi hili la kuamrisha watu mema, kwanza ujiandae. Kwanza ujiandae. Ujiandae kwa maana gani? Katika mitihani mikubwa ambayo manabii wamekutana nayo ni kuwaamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Unamkuta mtu hatekelezi ibada ya Allah tabaraka wa taala. Anza kumuelezea sasa atekeleze ibada ya Allah tabaraka wa taala. Na hivi ndio ilivyo katika nusus, katika dalili. Tunalazimika tunapomkuta mtu ana vitu viwili kwa wakati mmoja, haswali lakini huku ana makosa anayafanya, haswali huku ana madhambi anayafanya. Tunaanza na kitu gani? Tuanze kumzuia hili analofanya kosa au tuanze kumwamrisha? Kanuni inatuambia tuanze kumwamrisha. Hii ndio kanuni ilahi, kanuni ya Allah tabaraka wa taala. Tuanze kumwamrisha kwanza. Ukimkuta mtu ana mambo mawili kwa wakati mmoja, haswali lakini huku pia anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikimbilie kumzuia maasi, kimbilia kumwamrisha ibada ambayo yeye haitekelezi. Na hili ndio jambo kubwa na ni jambo adhimu na ni jambo zito pia. Ndio kazi ambayo sisi wote tunatakiwa tuwe nayo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri akasema, lipatikane kundi miongoni mwenu, yad'una ila alkhairi, wakiwaita watu katika khairi, katika njia ya Allah tabaraka wa Taala, wayamuruna bilma'rufi, na wanaamrisha mambo mema, wayanhauna 'anil munkari, na wanakataza uovu, wa ulaika humul muflihun. Allah tabaraka wa Taala akasema hao ndo walofaulu. Wenye kufanya kazi hii ndo walofaulu. Wenye kufanya kazi hii hao ndo walofaulu. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo tunatakiwa tuzingatie ni pale unaporidhika maasi yanafanyika mbele ya macho yako. Ni pale unaposhuhudia kwamba fulani hasali, fulani hafungi, fulani hatoi zaka, fulani, yani sifa hizi zote, ibada hii zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atekeleze, lakini bado hujawahi kumwambia hata siku moja kwamba fulani limadha la tusalli. Wewe lazima ujiweke kwenye kundi la watu ambao wataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Lazima utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini utaulizwa? Siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atamuuliza mtu yule, alafu mtu yule atakushtaki wewe. Mimi nimekaa na mtu mmoja mwanazuoni alim mkubwa, lakini hajawahi kuniambia ukweli hata siku moja.
Hajawahi kunizuia hata siku moja, hajawahi kuniamrisha katika jema hata siku moja. Saa nyingine unakaa nyumba ya kwako hii na nyumba ya mwenzio huyu, huyu hapa haswali, huyu haswali, lakini wewe unaona kawaida. Ujue kwamba wewe una masuhulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yani kun sababan fi amri bil ma'ruf, jitahidi siku zote uwe ni sababu ya kuamrisha mema, usiwe mtu wa kukaa kimya siku zote. Ukikaa kimya siku zote utakuja kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea nini katika maneno yake. Ndugu zangu, kazi hii sio ya watu maalum. Pamoja na kwamba limeamrishwa lipatikane kundi, lakini kuna vitu vingine hata watu wa chini wenye ufahamu mdogo wanajua kwamba hili ni kosa. Basi zuia munkari kadiri ya uwezo wako, amrisha mema kadiri ya uwezo wako, usije ukaacha. Ukiacha ukasema hili mimi halinihusu, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Maswali ya Allah Tabaraka wa Taala sio maswali yangu mimi na wewe, ni maswali ya viwanja vingine kabisa. Mwenyezi Mungu atakuuliza na utakuwa hauna majibu. Tutafute sababu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuuliza tuwe na sababu ya kuongea. Wewe ulifanya hili kwa sababu gani? Nilikuwa natafuta udhuru tu ili siku ya kiyama na mimi niwe na udhuru wangu. Lakini usikubali kukaa kimya. Kazi kubwa tuliokuwa nayo ndugu zangu, angalia ulimwengu ulivyochafuka sasa hivi. Kuna masala ambayo ukiyaona kwa macho au ukiyasikia kwa masikio, wallahi huwezi amini kama yanafanyika katika ulimwengu huu. Labda katika ulimwengu mwingine. Watu wanafanya maasi usiku na mchana, maasi chungu mzima ya kila aina. Utadhani si kwamba wapo katika mgongo wa dunia hii, labda wapo katika mgongo mwingine. Wazi wazi sisi wote tunashuhudia. Lakini angalia jinsi tulivyopambiwa na shetani. Sasa hivi wanawake wanatembea uchi, sisi tunaona kama wamevaa. Hakuna anayestuka na kushangaa kwamba subhanallah, ni kitu gani hiki? Hakuna anayeshangaa. Kwa bahati nzuri serikali na kwa bahati mbaya serikali imenyamaza kimya, inaona ndo utamaduni wetu. Watu wanatembea uchi uchi, ukizungumza basi wewe ndo unaonekana umechelewa. Lakini hii pia serikali masuuli. Serikali na yenyewe pia itakuwa inaulizwa na Allah tabaraka wa taala. Hakuna kiumbe ambaye atashindwa kufikisha ujumbe wake, atashindwa kuamrisha mema na kukataza mabaya, isipokuwa atakuwa na sehemu ya kuulizwa na Allah tabaraka wa taala. Ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili ambalo linafanyika katika nchi yetu awaulize wale ni viongozi wa nchi yetu siku ya Kiyama, ikiwa kama hawatojirekebisha. Haya ni masuhulia ndugu zangu, kila mmoja ana masuhulia yake. Kibaya sisi tunachokifanya kikubwa zaidi tunasema, huyu bwana rafiki yangu bwana, nikimwambia hivi atachukia, nikimkataza hili kesho tutakuwa na mawasiliano naye. Wallahi, fikisha ujumbe, mwambie hili halifai. Hadha la yahillu laka ya akhi, hili halifai wewe ulitekeleze, halifanani na wewe. Mwambie hivyo, usiogope, utakuwa umejitoa katika dhima ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kuifikisha haya ambayo tunakutana nayo katika macho yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno mengine anasema asifie umma huu, anaelezea umma jinsi ulivyo, akasema kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa umma bora nyinyi. Subhanallah, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Wa nani huu? Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hamjakaa kimya nyinyi, hamjawahi kuliacha jambo lipite hivi mbele yenu katika macho yenu, lazima mtazungumza. Kuntum khaira umma. Allah tabaraka wa taala anatuambia nyinyi mmekuwa umma bora nyinyi, umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje? Ukhrijat linnasi, nyinyi mmeletwa au mmetolewa kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu. Sisi tumeletwa kwa ajili ya watu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletwa si kwa sababu nyingine, kwa ajili ya watu, awaelekeze katika kheri, awatoe katika upotevu. Anasema ta'muruna bil ma'rufi, kheri yenu kubwa mnaamrisha mema, Watanhauna anil munkari, na mnazuia maovu. Watu'minuna billahi, na mnamwamini Allah tabaraka wa taala. Si kwamba mnafanya hivi hivi, lakini mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wale wanaomwamini yeye. Ndugu zangu, hii ni kazi nzuri, si kazi ndogo, kazi nzuri, kazi kubwa, kazi nzito. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwe katika hao wanaofanya kazi hii. Wallahi ni kazi nzuri. Hakuna kazi nzuri duniani au katika maisha ambayo tunaishi kama kazi hii ya kumwamrisha mtu mema. Wewe huna wajibu wa kumfanya awe katika hidayah Allah tabaraka wa Taala, bali una wajibu wa kumwamrisha mema na kumkataza mabaya. Huo ndio wajibu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambayo imesimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yule atakayeona uovu miongoni mwenu basi auzuie ule uovu, biyadihi, kwa mkono wake. Zuia uovu kwa mkono wako. Umeona uovu, umeona uchafu unafanyika mbele ya macho yako, zuia kwa mkono wako. Wanazuoni wa hadithi wakasema kipengele hiki kinawahusu wale makadhi, mahakimu, kwa sababu wao wanaweza hata kutumia fimbo. Lakini mimi na wewe hatuwezi kutumia fimbo, au hatuwezi kumchukua mtu kumweka jela, hatuwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa illam yastati' fa alayhi fa bilisanihi, kama umeshindwa kuzuia kwa mkono basi tumia ulimi wako. Idhan takallam, ongea na watu, wafahamishe, wazuie, waambie hii ni hatari, huku kuna kheri, huku kuna shari, waambie hivyo. Sasa sisi tumenyamaza. La kusikitisha, tumenyamaza. Nitawaambia siri moja ndugu zangu ambayo imewafanya Bani Israeli wakalaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Nitawaambia wakati namalizia hotuba yangu. Lakini makosa makubwa ambayo tunayafanya ni kwamba yule ambaye anafanya maovu ni rafiki yako, na wewe unashindwa kumwambia kwa sababu ni rafiki yako. Hadha la yasluh ya jamaat alkhair, hadha la yasluh. Hadhihi dhunub, haya ni madhambi. Kama anaweza kuandikiwa huyu madhambi, na wewe unaandikiwa madhambi. Kama unaweza kushuhudia mtu analewa, anazini, anaiba, haswali, hafungi, unashuhudia hivi, basi wewe ujue kwamba na wewe una madhambi yako yako mfukoni. Unaweka. Kwenye akaunti yako kuna madhambi. Kwenye akaunti yako kuna madhambi na wewe yako. Na akitoka kwenye madhambi yake unaendelea kustarehe naye, kupiga naye story, basi ujue uko naye popote atakapokuwa. Uko naye. Kila anachokifanya na wewe unapata fungu lako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe muongozo na muongozo tuweze kufuata. Tutakapoona uovu unafanyika mbele ya macho yetu, basi tuzungumze. Hatuwezi kutoa kwa mikono, tuzungumze. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, kwa kumalizia mazungumzo yetu ya leo, kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya sio jambo dogo, ni jambo zito sana, lina mitihani mingi, linahitaji subra, linahitaji uvumilivu, linahitaji tahammul. Ikiwa utashindwa kabisa, basi kasirika. Kasirika. Usifurahie kile kinachofanyika, kasirika. Sijaridhika na ile linalofanyika. Lakini usiwe mtu wa kutabasamu wakati maovu yanafanyika mbele yako.
Allah tabaraka wa taala anafanyiwa maasi, wewe na wewe ukawa unachekelea, utaingia katika mtego wa Allah tabaraka wa taala na kuingia kwenye nguvu yake, basi ujue hutokuwa na uwezo kutoka. Allah tabaraka wa taala anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkar fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wamelaaniwa Bani Israil, wamelaaniwa Bani Israil hawa ala lisani Daud wa Isa bin Maryam, kupitia ulimi wa Daud alayhi salam na ulimi wa Isa bin Maryam. Kama wamelaaniwa kupitia ndimi za watu hawa wawili, manake walikuwa wanaamrishwa kile wanachoamrishwa wao wanaenda tofauti, ikawa ni sababu ya wao kulaaniwa. Tena hawa waliotajwa ni mitume wa Allah tabaraka wa taala, watu wamelaaniwa kupitia ndimi za mitume wao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusije tukalaaniwa si kupitia ndimi, kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna, hayo ni kwa sababu walioasi na walikuwa wanavuka mipaka. Hawakuwa wamenyooka, walikuwa wanavuka mipaka. Walikuwa wanafanyaje? Kanu la yatanahuna an munkari fa'aluhu, walikuwa hawazuiani, hawakemeani, hawakatazani munkari, fa'aluhu, ikawa inafanyika tu munkari hadharani, uovu unafanyika hadharani, watu hawakatazani. Na sisi ikifika zama hiyo, basi ujue tunaingia kwenye laana. Ikifika zama ambayo tutashindwa kukatazana mabaya na kuamrishana mema, basi ujue tutalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema labisa ma kanu yafalun, ni mabaya zaidi waliokuwa wanayafanya. Sasa ndugu zangu, kipindi cha hawa Bani Israel, kwa hadithi ya Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anasema ilikuwa mtu anatoka katika safari zake anakutana na mtu anafanya maovu. Siku ya kwanza anamzuia kwamba bwana, acha kufanya maovu bwana, wewe hufanani na maovu haya. Siku ya pili anakuja kukutana na yule yule ambaye amemzuia jana, anashindwa kumzuia, anakaa naye, anakula naye, anakunywa naye. Hii ndio ilikuwa sababu ya laana. Na sisi hapa ndugu zangu, sisi sote hapa, kila mmoja anajua, sisi tunakaa na watu waovu shekhi, tunakaa na watu wazinifu tunawajua, tunakaa na watu walevi tunawajua, tunapiga nao story, tunashindwa kuwaonea huruma kile wanachokifanya kwamba ni kibaya. Majizi wakubwa tunakaa nao, wasoswali tunakaa nao, na wewe unatoka unamwambia bwana, mimi naenda zangu kuswali bwana. Unamwacha rafiki yako, mwambie basi. Huwezi kumshika mkono ukamburuza aende msikitini, lakini mwambie twende tukaswali. Unakaa na ndugu yako anakula mchana, wewe umefunga, humwambie ya akhi, sume ya akhi, mwambie funga ndugu yangu, una ni ibada kubwa, ibada nzuri, unapata thawabu. Wewe unamwambia mimi nimefunga, yeye anakuambia mimi sijaliwa bwana, na wewe unamwacha vile vile baki. Wallahi anta mas'ula mama Allah subhanahu. Utaulizwa na Allah tabaraka wa taala kwa haya ambayo yanadhihiri katika macho yako. Lakini ndugu zangu, jitahidi sana macho yako asione maovu ya furahi. Jitahidi sana, wala usiruhusu masikio yako yasikie maasi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Usiruhusu masikio yako yasikie. Ukiruhusu masikio yako yasikie maasi, yaone maovu, basi kuna uwezekano wewe ukabadilika ukaanza kufanya yale machafu. Na usipobadilika kufanya yale maovu, basi wewe utakuwa na fungu lako umechangia huyu ambaye anafanya maovu, na wewe umechangia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu Taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا اليوم الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا هما الا فرجته، ولا مريضا الا شفيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا ميتا الا رحمته، ولا ميتا الا رحمته برحمتك يا
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Allah tabaraka wa taala
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
103.6 Radio Qiblatain FM.